Mtazamaji mpenzi wa channel ya JoFa Media, karibu kuungana nasi kuna kwa matangazo yetu ya jira mida hii. Nikikukaribisha kwanza mwanzo wa kufuata matangazo yetu, uende kulike, kushare na kusubscribe channel hii ukiandika kwenye ukurasa wako wa YouTube, Instagram pamoja na Facebook The JoFa Media, ili uende kuhabarika, kuburudika na kunufaika mambo ambayo yanaendelea kujiri nchini Kongo ya Kidemokrasia pamoja na kimataifa. Hacha tuanzishe habari zetu na habari toka kwa Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mahakama ya kijeshi imehukumu washtakiwa 93 vifungo vizito Jumatatu hii ya Oktoba 9 kama sehemu ya kesi iliyohusiana na mauaji ya tarehe 30 na watu wanane walihukumiwa adhabu ya kifo. Kwa upande mwingine, watu zaidi ya 52 waliachiliwa huru huku wafuasi wengi wa dhehebu ya imani ya Kimasia ya Kiyahudi kuelekea mataifa yanayojiita Wazalendo. Presidenti wa mahakama ya kijeshi ya Goma, hakimu mkuu Hamsini Lazare alitoa hukumu ya kifo dhidi ya washtakiwa wanane ikiwemo mshtakiwa mkuu ambaye ni kiongozi wa kanisa hiyo Bwana Ephraim Bisimwa, mkuu wa dhehebu ya imani ya Kimasia ya Kiyahudi ambayo imejulikana kwa jina maarufu ya Wazalendo. Washtakiwa wengine katika tukio hiyo ya Agosti 30 ambao ilipelekea watu zaidi ya 55 walipata vifungo kuanzia miaka 10 hadi 20 ya utumwa mkuu wa adhabu. Wanawake wane pia nao wamebahatika kuwekwa mbaroni. Mahakama ya kijeshi iliwaachilia watu 52 na kuwafutilia mbali ndani ya kesi hiyo ikiwatuliza wafuasi wake waliohukumiwa. Ephraim Bisimwa akiwa akizungukwa na wakili wake alikata rufaa. Mnamo Agosti 30 huko Goma, polisi walikandamiza kijeuri maandamano ya wafuasi wa dhehebu ya imani ya Kimasia inayojiita Wazalendo kwa jina maarufu. Makumi ya watu waliuawa, wengine zaidi ya 20 walijeruhiwa na takribani waandamanaji 100 waliwekwa mbaroni. Uamuzi huo umetolewa hivi punde katika kesi yao iliyoanza Septemba mosi katika mahakama ya kijeshi ya huko Goma. Ni vizuri ufahamu kwamba maafisa wa kijeshi waliokamatwa kisa kuhukumiwa na gavana wa kijeshi wa Kivu ya Kaskazini aliondolewa kwa mashauri huko Kinshasa kuhusiana na kesi hiyo hiyo. Mkuki wetu unabaki tu maeneo ya Kivu Kaskazini kwamba hali ya kuhamisha mipaka kati ya Uganda na DRC yazua gumzo huko Kivu Kaskazini. Viongozi wa mahali waendelea kupaza sauti kutokana na mkwala huo. Ikiwa ni wiki moja unusu tangu wavuvi raia wa DRC wameenda kushikiliwa na jeshi wa Uganda wanaohusika na kulinda mipaka ya baharini, viongozi wengi wa huko Rutshuru wazidi kushtumu uongozi huyo wa jeshi la majirani zao kwa kosa la kubadilisha mipaka kati yao na kuchukua zaidi ya kilomita 7 kwa ngambo ya Kongo na kuiunga kwenye sehemu ya Uganda. Heme Mkandambusa ni mmoja wa wajumbe wa huko Kivu Kaskazini Rutshuru akamilisha habari hii huku akisema ni vigumu kwa wavuvi wao kutambua mipaka kutokana na mabadiliko yaliyoshuhudiwa, na hiyo ndiyo kisa upelekea raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanategemea kivuvi kama moja ya shughuli zao zinawaingizia kipato kujibu mahitaji yao mbalimbali kuwekwa mbaroni siku baada ya siku. Alipohojiana na televisheni ya kwako, Eme Mukandambusa amewataka viongozi wa DRC na Uganda kukaa chini na kunyoosha mipaka yao upya.
Tangu zamani shida kati ya mipaka Kongo na Uganda inaleta shida sana ndani ya tarafa la Rutshuru. Ni kusema tukiangalia, tukianza kwenye Lake Edward, tunajulisha kama wapeshere wetu ambao wanafanya kazi ya kuvua samaki huko wanaweza kubebwa Uganda sana kwa sababu ya mipaka ambayo imecheza kwenye Lake Edward. Waganda waliweza kuiba zaidi ya seti kilometre kwenye Lake Edward, na hiyo fasi mtu akiweza kupatikana kwenye hiyo seti kilometre ku Lake Edward, Waganda wanamfunga. Ni kusema tunaomba gouvernement ione gisi ya kuangalia hii shida inayokuwa kwenye Lake Edward. Na tukirudi katika groupement ya Binza, tutajulisha kama tangu 2018 Waganda wamekamata vijiji ine na milima mbili, na hii sehemu ya Kongo kwa leo inaongozwa na viongozi wa Uganda. Ni kusema 4 village na deux collines ziko leo sous administration ya Uganda, na hapa tunapatikana sio mbali na mji wa Nyamilima, Andre Nyamilima na Sarambwe, na hapo inakuwa kwenye watu fasi wanaita Kihorobo. Wenyewe wanajua Kihorobo, wanaelewa nini nasema. Ni kusema tunaomba government yetu ya Kongo ikuje iresoudre hiyo problem na hizo 4 village ziweze kurudia Kongo, kwa sababu Inji haitakuwa inaenda mo kidogo kidogo polepole, hatutakubali hiyo maneno. Tukirudi Busanza, tunajulisha kama mwaka hii mwezi ya 8 imepita, Waganda waliweza kuiba Kongo udongo ya Kongo yapata 3 km sur 8, na hii fasi wameweza kuweka maborne za mpya ambazo zinakuwa na masio ambayo hatuweze kuinterprete kama wanataka kuandika nini, lakini ni kusema tumeweza kualerte viongozi kwa ngazi zote, na mkubwa wa ministre wa waziri wa nje mambo ya nje ameweza kuongea na ambasaderi wa Uganda Kinshasa, ambaye amekanusha kabisa hiyo maneno. Kama anakanusha ni kusema tunataka hizo borne ziende zitoke haraka iwezekanavyo, na wakaaji waliopoteza mashamba yao, miti yao ya mikaliptus, ferme zao waweze kurudi mashamba yao, kwa sababu hiyo eneo ambayo borne ziliwekwa wakaaji hawaruhusiwi kufika kwenye mashamba yao. Tutajulisha tu kama shida ya mipaka kati ya Kongo na Uganda ina shida, inaleta mashida mingi, na tungetaka vita ikiisha, kwa sababu leo Rutshuru iko sous control ya M23 na vita zinakuwa mingi. Tungetaka kisha vita Uganda na Kongo waikale kwenye meza moja ya mazungumzo, waone gisi ya kuweka mipaka kwa upya, kuweka borne za mpya kwa hiyo mipaka, na watu kila mtu ajue kwake ni wapi na kunaishia wapi, na kama itawezekana waweze kujenga ukuta kati ya Kongo na Uganda, kila mtu abaki baki kwake, Waganda wabaki ngambo yao na sisi tubaki ngambo yetu, boda tu zifunguliwe kwa watu wa kuenda ngambo na ngambo.
Kama ukumbusho, Rutshuru ni moja ya vijiji vipatikanavyo huko maeneo ya Kivu Kaskazini, ambao kwa sasa baadhi ya vijiji vyake vinamilikiwa na waasi wa M23, yasema duru za mahali. Mpenzi msikilizaji, na wewe ambaye uliendelea kutufuatilia mwanzo mpaka hapa tunapofikia mwisho, na kujua tu ya kwamba la ziada sina, licha kutakia siku njema, na pia uende kulike, kushare na kusubscribe channel hii. Huku kwenye kipaza sauti ulikuwa nami Banza Taxis.